Ili tuanze kuanza na taifa. Technician, wimbo wa taifa la East Africa.
Tukiwa tumesimama hivyo, naomba Duncan atuongoze. Basi tukiwa ili tukapate kuomba. Katika kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 38 ikasikika sauti ikisema kutoka kwa kiongozi, "Tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani yake?" Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tumekusanyika katika uwanja huu ni kwa ajili ya neema na neema zako Baba, maana watu hupanga, lakini wewe unatimiza. Tunakushukuru ni kwa ajili ya siku ya leo ambapo Yesu mwana wa Mungu aliye hai tumekuja kunena maneno kama yale yaliyonenwa na Farao. Hata baada ya shida, baada ya mambo mengi kuyakumba taifa lake, akauliza, "Tutampata wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani yake?" Na hakika Bwana wa mabwana, tunakushukuru ni kwa ajili ya taifa hili. Tunakushukuru Bwana wa mabwana ni kwa ajili ya uaminifu wako katika taifa letu, na tunaomba ili ukatusamehe. Samea taifa hili Bwana wa mabwana, maana liko na umwagikaji wa damu, liko na watu ambao wanalia, liko na watu ambao Baba wako na vidonda katika maisha yao, ni kwa ajili ya yale ambayo wameyapitia. Na hili taifa Baba ni lako, tunaliweka mwako mikononi ili Bwana ukatamalaki. Asante ni kwa ajili ya mkutano wa leo, tunaomba ukatawale katika mkutano wa leo. Viongozi wamealikwa na wakaja mahala hapa, na kiongozi wetu His Excellency Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka, ambaye ni mtu ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani yake kwa kipindi kirefu, mwana wa Mungu aliye hai, yale ambayo amepitia yamethibitisha ya kwamba ni mwana wa leo, na zaidi ya yote akaanze akatembee na wewe Baba. Tunamwombea kibali, akakubalike katika sehemu zote za taifa la Kenya, akakubalike pamoja na viongozi wapendwa wenzake katika taifa la Kenya. Tunakataa roho za mikosi, tunakataa roho za fitina, tunakataa kila machafuko ya anga. Na tukiwa mahala hapa Baba, tunakusihi ili anga yake Baba ikasafike, pamoja na timu yake, pamoja na viongozi wale wengine ambao wameunganika naye Baba, tunawaombea neema na kibali kwako. Pia tunamwombea gavana wetu, Bwana uzidi kumhifadhi, Bwana
uzidi kumtetea na ukamshike mkono Bwana, akamalize
hatamu zake katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa maana tumeona maendeleo kupitia katika uongozi wake. Tamalaki katika viongozi wote na ujitwalie sifa, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على رسول الله وعلى آله ومن والاه. Twakushukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Ya Allah, peke yako ndio tunayekuabudu na wewe peke yako ndio tunayekuomba msaada. Ya Allah, twakuomba utuongoze katika njia iliyonyoka, njia ya wale uliowapa baraka zako, njia ya wale uliowapa neema zako. Twakuomba ya Allah, usituongoze katika wale waliopotea, usituongoze katika wale uliowakasirikia. Ya Allah, twakuomba kwa jina lako la Assalam, jina la amani, twaiombea nchi tunapoelekea kwenda kuikomboa Kenya. Ya Allah, wabariki viongozi wetu, washikanishe wawe kitu kimoja, waweze kutuokoa sisi kama Wakenya. Ya Allah, mbariki party leader wetu Stephen Kalonzo Musyoka na wale walioandamana nao wao wote. Mwenyezi Mungu, viongozi hawa washikanishe kwa nia yao moja ya kutukomboa sisi Wakenya. Allahumma alif baina qulubina, twakuomba Mwenyezi Mungu ziunganishe nyoyo zetu, wa aslih dhata bainina, na uyasuluhishe yale yaliyo dhidi yetu, wahdina subula salama, na utuongoze sisi katika njia ya amani, wanajina mina dhulumati ila nur, na ututoe Bariki viongozi wetu. Ya Allah, tujalie sisi kama Wakenya. Ya Allah, kwa kuomba tukubalie maombi yetu. Amin, amin. Mzee amesema Kasongo one term, sio? Sema one term. Naomba viongozi kwa heshima tuketi dakika moja. Tutaharakisha ratiba.
Naomba Mheshimiwa Mutanu niletee mzee yule hapa ili aweze kumkabidhi party leader ndio tuende haraka. Ako wapi tafadhali? Mzee akuje. Pole pole tu. Pole pole tu, asante. Asante. Pole pole tu. Mzee ako na miaka 103 na siku ya leo atamkabidhi His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka uta tu pale.
Kalonzo Musyoka miaka mingi wenda ambata kima, wenda ambata kima. Kalonzo Musyoka ni ambata kima. Nika andwa onde Kenya yonde balo ikeja Kalonzo Musyoka, ikeja Kalonzo Musyoka mpaka kwambata pepa utanu ambo kwata haya mpaka
Wapi kelele? Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Meche kuja mahali niko Meche. Haya basi, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Mzee ambe adhima munene wito. Haya, Meche kuja mahali niko sound Meche. Twenda mwadhima. Tuwapi makofi mazuri mazuri.
Na mimi nimekubali. Je, mnakubaliana na uamuzi huo? Nataka Spika Mbilu aje Aweke question. Nataka Spika Mbilu aweke ataje hilo neno, put the question. Put the question. Whether or not William Samoei Ruto will be absolutely one term. Na whether hawa watu wanakubaliana, niungane na ndugu zangu hawa, put the question.
Haya, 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 haya. Si mnajua sasa ni wakati wa bunge ya Mulu Mutisya Gardens ya kufanya uamuzi with the authority vested on me by the party leader Stephen Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, endorsed by Right Honorable Speaker of the National Assembly Justin Muturi na Linturi na wale wengine wako hapa. I now want to put the question. Will as many as of the opinion that President Ruto will be the first president in Africa to serve for one term say aye? The ayes have it.
Kabla kuendelea, nyumba inazidi kupanuka na watoto wanarudi nyumbani. Mtoto mmoja kurudi nyumbani ambaye ni rafiki sana ya Riggy G, alikuwa mjumbe wenu hapa, kijana yetu Mheshimiwa Munyaka. Mheshimiwa Munyaka, leo hii Munyaka amerudi kwa chama cha Wiper. Sawa. Munyaka apate kubali. Pengine mmemweka makosa, akubali. Akubali kama akubali. Wapi microphone?
Wiper! Wiper! Asante sana, Your Excellency. Huyu mtoto wako Dr. Victor Munyaka mulianza pamoja kwa siasa, lakini hapa kwa njia akapotea, lakini sasa nimerudi nyumbani. Nasema Wiper! Wiper! Mimi nimekuwa kule ambao wameharibu uchumi wa Kenya, na nimeona ni walaghai ambao wanadanganya wa Kenya, na mimi nikasema siwezi kukaa kwa mbaya ili amani ipatikane. Nikasema nikuje ndio winning team, team ambayo iko na Stephen Kalonzo Musyoka, Riggy G, Eugene Wamalwa, Justin Muturi ambaye alikuwa spika wetu, na wale kujoin Wiper. Asante sana.
Kuja Mulu Mutisya Garden. Hata nimewahi kuja na wengine kama Raila. Nilikuja hapa na Martha Karua. By the way, Martha Karua anatuma salamu zake. Mnazipokea? Mnazipokea? Fred Matiang'i akiwa Marekani anatuma salamu zake, mnazipokea? Gavana Natembeya ambayo juzi aliteswa anatuma salamu zake, mnazipokea? Sijawahi kuona umati halaiki ya watu wa Machakos na Kenya hii wamechukua uamuzi wa pamoja kwamba uongozi ulioko mamlakani sasa hivi haufai, ni kinyume hata cha katiba. Kila kuchao kazi yao ni kudhulumu hata makubaliano ya wananchi wa Kenya chini ya katiba ya 2010. Kwa hivyo sisi hapa tunapitisha kwa kauli moja kwamba Wakenya wamechoka. Tulikuwa tukisema punda amechoka, kumbe ilikuwa ni bure. Wakenya wamechoka.
Na hata tukisema one term, wewe fikiri kwamba you are very lucky that you even that one term. Mimi natangaza leo Juni 25, sema Juni 25, wakati vijana Gen Z wavamia bunge, wabunge wao wakatoroka, wale waliobaki ni wa Wiper peke yake na wa DAP. Wale wengine walitoroka huko kwa mashimo, watoto wakatafuta representatives wawapatie memorandum, wakapata wamehamia chini ya shimo. Mama Rose Museo alikuwa kwa wheelchair, yeye alipatikana tu pale, na mwingine anaitwa Bishop. Wengine na wale wa Gachagua na wale wa Wiper na wale wa DAP wakakaa imara, wakapokea ile risala ilikuwa na vijana. Kwa hivyo ili kuhakikisha kwamba Kenya mpya imezaliwa na kwamba hii sio Kenya itakubali mfisadi, muongo. Kenya hii si ile itakubali unyanyasaji, uuaji. Hivi nikizungumza, kumbukeni pale Kamuthanga, kwa Kamuthanga, kijana Rex Masai hapa kutoka kwa jamii ya Muindi Mbingu aliuawa na risasi iliyopigwa na bunduki, na jana Ruto anadhubutu kusema if I have wronged anybody anisamehe. Majenzi wameandika, wangapi wanakataa hiyo kusema apology hiyo? Na mimi nataka nimuulize ndugu yangu Raila, kwa nini? Nataka Raila anijibu saa hii wako na Ruto. Nimuulize swali, nimuulize swali, ni kwa nini 2023 karibu mimi na Raila na Eugene Wamalwa na Martha Karua karibu tuuawe, na sisi hatukuficha hata kwa bunge. Watoto wetu waliposema kaeni nyuma, sema stay at home, wacha tukamilisha hii kazi. Kwa nini watoto waliuawa 2024 badala ya kuwaunga mkono tunawaachilia mbali? Nataka nijibiwe swali na Raila Odinga. Wangapi wanasema ajibu hilo swali? Ajibu asijibu? Ajibu asijibu? Sasa tarehe 25 mwezi Juni, we mark it as a Gen Z Revolution Day. Itakuwa ni sikukuu ya watu wa Kenya kusherehekea uhuru mpya walioletewa na kizazi cha Gen Z. Kwa hivyo mimi hapa nasema tarehe 25 June will forever be a national holiday ya watoto wa Kenya hii, kuheshimu watoto ambao waliuawa na ambao hawaja hata lipwa ridhaa kwa wazazi wao. We have to mean business. We have to redeem this nation. Ukombozi umefika. Kwa hivyo mimi na wenzangu tutaenda kila mahali, kwa sababu sasa nimepata nguvu. Ningweniane vinya takanyamuke twai katumia ithanga. Ila inge twasia Kalonzo ndeteleka. Onyo na enyu mwibaui. Inyu mwikwiwa na nzebesu ya nyungo sumbi. Niko kana tiwo. Alama kwa ya nyungo sumbi kwa hiyo. Hakuna tena polisi. Polisi msikubali tena kutumiwa kinyume cha katiba. Katiba inasema uko na uhuru wa kufanya maandamano, uko na uhuru kupeleka risala kwa whoever anakuwa juu yako kama kiongozi bila dhuluma. Uko na haki chini ya katiba Article 37 kufanya hiyo, bila usiwe na silaha, bila usimpige mtu ngumi, lakini uko na uhuru wa kufanya maandamano kwa amani. Polisi basi, polisi wetu ambao mnatumiwa na Kasongo kutupia wananchi tear gas, vile Mwiki jana mkampiga hata ndugu yangu Wamalwa alijificha kwa sababu alikuwa anamuinda kama swara, atuamkamate kama vile alikamata Natembeya, wakamshika Malala Kakamega. Kijana huyu Methu huyu, hebu kuja huyu kijana alipitia chupuchupu, walimtupia risasi, wakamtumia risasi. Huyu ni senior, wale vijana tu vizazi vijavyo, Gen Z. Kwa hivyo akaponea chupuchupu. Tunasema polisi msikubali, because at the end of the day you will be held accountable by the people of Kenya for having misused it. Kumbukeni, under international criminal justice, bado mahakama ya ICC ipo. Don't you think unaweza kugandamiza wananchi wako and get away scot free? It will never happen. This is a new republic, nchi ambayo inaamua kujikomboa. Na kwa hivyo, having declared 25th of June a public holiday in honor of the Gen Zs, right? We want to say, wewe polisi, unaebeba grenade, unaebeba tear gas, kabla ya kumtumia mwenzako tear gas, ujue tumekuja kukomboa. Kabla ya kutumia hiyo tear gas, hebu angalia payslip yako, angalia payslip yako, na utajaribu, pengine utaruka umtupie Kindiki na Ruto hiyo matear gas. Kwa hivyo hii ni Kenya mpya, hii ni Kenya mpya. Baitu kaini mutabie imolilikana ciana cia Israeli ciekalile ukombozi. Wewe una miaka yana miaka 40 tiwo kana tiwo miaka yana nisio lilikana nanyu wata mujumbe wa Kitui North 1985 mwaka ona mina miaka 40. Kwa hivyo watoto wa Israeli watapata ukombozi wa kutosha. Niwo kana tiwo mbaito? Wangapi wanaamini this is freedom time? Na hakuna kuogopa. Mbaitu ino ti ila mbai yisikieta ewia lilikana ika namba ino niumitie makamanda majeshi General Jackson Kimeu Mulinge musukue wake ba mjumbe wa Kathiani niwo kana tiwo? Meja General Ndolo, Meja General Ndolo ai kamanda ungu wa Kenyatta, a General Musomba andu ala angi onthe ngumbau cia Kenya. Yunenda ethabe mundu wa uciaitwe wewia tuma vaende chone akamewia nundu mukamba ti mundu wa ngui. Wiper, Wiper, ninokelia ndata andu ala manaendie kwa Ruto maenda kuvoya mtukufu rais, na hiyo tukufu tuliwachana nao chini ya katiba. Wanaenda kusema mtukufu rais, tunaomba maendeleo. Maendeleo gani na katiba imekupa uhuru wa kutosha? Kwa hivyo Ruto akija, mtambua na ndugu yangu vile mtafanya na yeye. Lakini nasema hivi, hapa nilimtangazia Uhuru Kenyatta, kumbukeni 2017 I think, nikamwambia aume ame othima kwasia Kalonzo twende utonie mwelekeo etha ndu utonie mwelekeo siavie na siongoiye na methukisye na mathima nzeve na me aumia aumia ethwa mwende utambai nakwa nitabia mbai the following. Mheshimiwa Uhuru na mwiye andu acio onthe inaonengamo nimulikana ba onasie munyaka ibinda cio aibonake na mwiye namunengane na Jo tunaye na Jo iyo na mwiye namunengane kwa Uhuru na Jubilee, lakini kivilo na kimo na kila kia ethani chairman okanga ngi mwika akikwata. Kwa hivyo tunatangaza wale wameenda kuuza jamii, kuenda kurambaramba, kurambaramba, kwenda kurambaramba, kurambaramba nini ya nani?
Ona kivile ona ukange ngima ikachona. Sababu hii ni wakati wa ukombozi. Hatutaki watu ambao wanauoga. Mtu mwenye uoga. Na kumbukeni vile mimi nimefanyiwa maajabu, lakini nikavumilia, nikavumilia, nikajua siku moja ndugu Riggy G atakuja, siku moja ndugu Eugene Wamalwa atakuwa na mimi, ndugu moja, my brother Muturi will be here. One day, one day, this country will be free and free forever. That time has come. Wakati umefika, utapata haki yako ya kikatiba, utapata haki yako, utaenda kuombaomba. You will get what is legally yours. Mnalipa ushuru, tena too much ushuru. Ushuru wa kwanza hii ingine Ruto amepitisha, ingine executive order number 1, no housing tax. Hiyo iende mbele, hiyo inarudisha pesa mfukoni. Unaelewa? Watu wa Kenya wanapata pesa mfukoni. Executive order number 2, kutoka pre-unit primary, mahali tulianza na Kibaki, secondary mpaka university. Hizi pesa mliiba zote hizo tutatumia watoto wa Kenya waende mpaka chuo kikuu bila kulipa kodi. Executive order number 2. Hiyo itaandamana na kusema Higher Education Loans Board will be reinstated with immediate effect. Na kuna mambo ingine ati inaitwa funding model, funding model ya CRA na siongo hiyo. Hiyo hatutakubali. Kwa hivyo tuko katika harakati muhimu zaidi, na tunaomba tuungane mkono. Sasa tume mpya hii, hata naona wafanye whatever they want to do, hatuna woga. Huti Raila ungewa kura kile vinda ne Ruto. Kalonzo ti Raila kana tiwa mundu ume twamusukuma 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 na kile vinda kwaze twangewa. Tiogo kumbukeni ulikuwa akisema wakiiba wakihesabu tunahesabu, wakijumulisha tunajumulisha, wakiiba tunaiba. Safari hii, hear me Kenya, safari hii huyo sio Raila kuibiwa kura. Kama Simba itu we wafanye ile wanafanya na IEBC. Kenyans want an urgent IEBC. Vijana Gen Z milioni 9 wachukue kura zao, vijana milioni 9 wapate vipande, ama sivyo? Alafu hao vijana Gen Z ambao tumetangaza siku yao ya uhuru, star kila mmoja wao polling stations Kenya ni 20,000. Tunahitaji tu watu ambao ni waaminifu. Kumbukeni story ya Gideon in the Bible. Tunahitaji only 100,000 agents ambao wanaaminika, ambao watanunuliwa, ambao watajua kazi ni kukomboa Kenya. Waende kwa kila polling station, wahakikishe wananchi wanapiga kura. Wakipiga kura haitaenda kwa IEBC, itaenda directly. Sheria inasema kura ambayo inahesabiwa kwa polling station ni final. Kuna kesi iliamuliwa inaitwa Maina Kiai, yaani ile kura unapigia hapo na kuhesabu hapo kwa polling station ni final. Kutoka hapo mutapeleka directly hayo matokeo kwa Presidential Tallying Center. Hatutahitaji IEBC, tutatangaza ni nani mshindi. Hiyo ndio imefanyika Amerika na Trump. Unaelewa baito? Baito mwambewa, baito mwambewa na mwoti Raila Olonge wa kura kufikanda metoko na amani. Kwa hivyo naona nikome hapa, nikome hapa. Sasikia Mavoko kumeshona, kumeshona, lakini nashukuru gavana Wavinya na timu yake wamejaribu. Ama timu okwe malaika, kwe malaika, lakini mheshimiwa gavana na timu yako, mheshimiwa senator, mheshimiwa county women rep, I want to salute you for showing leadership. The Machakos girls. Si namna hiyo?
Because I have also to acknowledge ile team. Wengine wameenda wakanunuliwa. Hiyo peke yake, hiyo peke yake, Governor Wavinya, Governor Malombe, Governor Mutula Junior, kwitwa ni Ruto na mailea makwazi ya party leader atebo tuiko vi isu ni kusuvia ndaya ya Mukamba. Hiyo peke yake ni kuchunga heshima yetu. Wangapi wanasema tuwapigie makofi magavana hawa wetu? Na ile mchezo iko hapa ati county assembly speaker anafunga vile anataka. Nimeona speaker ameenda kwa Ruto, basi aende akiendanga. Mambo kasema hivyo, aende akiendanga, sivyo? Hatutaki mchezo tena. You are either with us or against us. Kwa hivyo Mungu awabariki sana watu wa Machakos. Nataka nimkaribishe ndugu yangu Gachagua, the second deputy president.
Harambee! Sasa hiyo one term ni namna hii, si ndio? Harambee! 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 Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe William Ruto, aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nimefurahi sana watu ya Masaku kufika hapa, ndio tukubaliane. Tulikuja jana pale Sekuru, tulikuja jana pale Sekuru na tumekuwa na kikao cha faragha na kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka, na tumekubaliana ya kwamba tutatembea pamoja tuunde serikali 2027. Na mimi nimekuja kuomba nyinyi, huyu kiongozi wenu mumpatie ruhusa, mtupatie yeye, tutembee Kenya, tutafute serikali pamoja. Mumepatia ruhusa? Wangapi wanasema amepatiwa ruhusa, amepatiwa ruhusa? Mimi ningetaka kusema sisi tumekuja kutangaza ya kwamba sisi ni marafiki wenu. Siku William Ruto ametuaibisha pale kwa bunge, huyu Kalonzo Musyoka, maseneta ya Wiper na wabunge ndio walifunika sisi uchi. Huyu William Ruto ambaye sisi tulimsaidia akakuwa rais, alienda akatutoa nguo mpaka ile ya ndani. Huyu Kalonzo Musyoka na maseneta na ma MP na jamii ya Wakamba, mkatafuta blanketi mkatufunika uchi. Tumekuja hapa Ukambani kusema asanti, na sisi ni watu ya shukurani. Kwa hivyo tumetengeneza urafiki, na mnajua nyinyi ni makazini wetu, si ndio? Sisi tumeenda hasara kubwa kwa sababu hatukuwa tumeketi kuongea na nyinyi. Sasa tumechanuka, tumeerevuka. Sisi tutatembea pamoja, na tukitembea pamoja tutafukuza Kasongo. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi Wakamba, mimi ni political scientist na mimi napigaga hesabu ya siasa. Tangu tuanze mambo ya multipartyism, sijaenda ile pande ya kushindwa.
Pahali unaona Riggy G ako, hiyo ndio timu ambaye itashinda. Na mimi niliambia Kasongo alipoamua kunifukuza, nikamwambia sisi ni mafundi. Hii nyumba yako sisi ndio tulijenga. Kujenga nyumba ni mwaka moja, kuibomoa ni siku moja. Hii nyumba ya Kasongo tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Na huyu jamaa tumemsukuma, tumsukume,
Tumsukume, tumsukume, tumsukume. Ya mwisho ndio nimalizie hapa. Mimi nauliza nyinyi watu ya Ukambani, Vaito, Vaito, hii uchaguzi pahali imebaki ni kidogo sana na ni yenu. Tunataka mjiandikishe kura milioni 4. Mtafanya hivyo? Ma-Gen Z mpo? Ma-Gen Z mpo? Nyinyi ma-Gen Z ndio dawa ya Kasongo, na nyinyi ma-Gen Z ndio mtakomboa Kenya. Na dawa ya kukomboa Kenya ni kuchukua vitambulisho na kuandikisha kura na kujitokeza kupiga kura. Mtaamuka mapema kufukuza Kasongo? Mtaamuka mapema? Mtaamuka saa ngapi? Saa ngapi? Ati saa 10? Hapana. Saa 10 mtachelewa. Saa 10 mtachelewa. Dawa saa ya kufukuza Kasongo ni saa 8. Mtaamuka saa 8? Ya mwisho, huyu Kasongo ako na pesa mingi sana. Ameweka pesa kwa container na magunia. Na sasa pale mlimani panga kukuja, nikapiga hesabu. Tuko na msemo pale kwetu ya kwamba ndovu hawezi zikwa na pembe, lazima ung'oe pembe. Sasa pale mlimani tukampangia, mnataka nichanue nyinyi? Sasa pale machifu ndio walikuwa wamepewa pesa na wabunge wale wasaliti. Tukachanua watoto wetu tukawaambia huyu ni mtu ya uongo, ni mtu ya uongo, si ya uongo. Na vile anakuja bei kali. Tukatengeneza bei, tukasema kuamuka uende pale sokoni kumsikiza ni shilingi 2,000. Kupigia yeye makofi ni shilingi 1,000. Pesha meno ni 500. Kwa hivyo yote ni 3,000 na mia ngapi? Lakini msikubali kama hapa mjumbe hapa town akipatiwa pesa atiambia atampatia baada ya mkutano, atazima simu. Pesa mpokee kabla ya kutoka nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mpokee pesa kabla ya kutoka nini? Na msijali, msipotoka nyumbani akaribie, mtaitiwa pesa kwa sababu hataki kukuta hakuna watu. So nyinyi mkae nyumba. Ndio ile mtu ya soprano ile inaitwa Esa. Tumepangia yeye pale. Yeye mikutano yake anaweka hema ya watu 5,000, hakuna mtu. Anatumana pesa na gunia inajaa. Watu wanakula pesa, ambia uende ukiendanga. Mtafanya namna hiyo? Mumechanuka au hamjachanuka? Nilikuwa nasomesha hapa shule ya Kwathanze. Mnajua Kwathanze? Nilikuwa mwalimu hapo. Mnajua Ngugani? Mimi nimekula muziki sana hapo. Kwa hivyo mnikumbuke. Huyu kijana yangu anaitwa Dr. Victor Munyaka. Mnamjua huyu? Ako wapi Munyaka huyu? Huyu. Huyu ni rafiki yangu.
Tulikuwa na yeye kwa Kasongo, tukashindwa na mambo ya uongo, tukakuja pande hii. Si amefanya mzuri kuja kwa Wiper? Mtamrudisha bunge huyu kijana? Munyaka arudi bunge asirudi? Munyaka anatosha atoshi? Ashikilie Kalonzo Musyoka, amshikilie. Sasa wewe Dr. Victor Munyaka, wewe ni mtu yangu. Kazi yako kuanzia leo ni kuchunga mambo ya Kalonzo Musyoka hapa Machakos. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Asante sana. Alafu huyu mama Wavinya, mtamshikilia? Mtamshikilia huyu gavana? Mtamshikilia? Kwa sababu kama Kalonzo Musyoka tumeenda Kenya, boma naweza wachwa bila mtu ya kuchunga. Sasa mzee wa hii boma ni nani? Mzee wa boma ni nani? Mama anaweza hawezi? Mama anaweza hawezi? Mama ashikilie boma asishikilie? Nawe mama mzee wa boma, ukikubalia Kasongo hapa utaniona wewe. Eh? Tumekubaliana? Harambee! Harambee! Wacha nimuoneshe vijana nimekuja nao kutoka pale mlimani. Tuko na huyu kijana kuja anaitwa Geoffrey Wandeto, anatoka pale Teto, mpigie makofi. Niko na huyu anaitwa John Kaguchia, ni mjumbe wa Mukurweini. Niko na huyu anaitwa Major Donk, ni mjumbe wa Kayole. Niko na huyu anaitwa Mheshimiwa Mwago, mjumbe wa Starehe. Niko na huyu anaitwa Peter Mwathi kutoka Limuru. Niko na huyu alikuwa waziri wa Uhuru Kenyatta, anaitwa Sicily Kariuki, anataka kuwa gavana Nyandarua. Niko na huyu kijana. Huyu kijana anaitwa Methu. Anyoe asinyoe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Huyu kijana alisema atanyolewa Kasongo akienda nyumbani. Alisema atanyolewa Kasongo akienda. Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Mnataka amsalimie?
Machakos oye! Machakos oye! Machakos oye! Harambee! Harambee! Aende asiende? Kasongo aende asiende? Muongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Mimi nataka niulize viongozi wetu jambo moja peke yake, kwa sababu nyinyi mumesema mtawachagua na mtachagua timu hii, na nyinyi tukiwachagua, iko kitu moja mnataka, tunataka mtusaidie, kwa sababu huyo mtu anaitwa William Ruto, sisi tumemwambia ni mtu ya one term, na yeye anasema anataka term mbili. Sasa kama anataka term mbili, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, lazima mtusaidie. Hiyo term ya pili anataka, lazima akamalizie jela. Afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Ni mwizi si mwizi? Jambo ya pili namalizia, Kenya hii itapata uhuru wakati William Ruto ataondoka. Kenya itakuwa sawa wakati William Ruto ataondoka. Kwa hivyo akikuja hapa, tutakuwa tunamwimbia, "Yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana." Mwisho kabisa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nimeona huko Kisumu mtu anaitwa Raila Odinga na mtu anaitwa William Ruto wanadharau wewe, wanadharau Rigathi Gachagua. Siku ile Raila Odinga alitafuta mwanaume kamili ya kusaidia yeye, ya kusimama na yeye, Alipata huyu Kalonzo Musyoka. Ukweli ama si ukweli? Ni kweli ama si kweli? Wewe Raila Odinga, wakati unatuambia huko Kisumu maneno ya Kalonzo Musyoka, siku Kalonzo ulitafuta kiongozi wa kusimama na wewe, Kalonzo Musyoka alisimama na wewe. Wewe ulienda kulia ati umeibiwa kura. Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua hawezi kuibiwa kura. Kwa hivyo hata kama unakosea Wakamba heshima, lazima upatie Kalonzo Musyoka heshima, lazima upatie Wakamba heshima. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, unajua pale Kisumu watu wako hapo ni wajinga na wakora, kwa sababu moja ni Raila Odinga ananyima wewe heshima. William Ruto, wewe wakati ulikuwa unatembea hapo Mount Kenya ukilia na kumwaga kamasi, ukitafuta kiongozi kabisa, mwanaume kamili anaweza simama na wewe, huyu Rigathi Gachagua ndiye mwanaume kamili ambaye alisimama na wewe. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo nyumba yako ambayo tulijenga tutabomoa, upende usipende. Asanteni sana.
Wa, leo ni leo. Leo ni leo. Wacha niwaonyeshe wale wengine kabla ya Wamalwa. Wamalwa atawazungumzia, lakini ile timu ya Wiper one by one, kujeni, kujeni timu ya Wiper. Wale wataongea ni senator na county women rep. Tukimalizia, kuna kijana hapa, ndugu huyu mwingine alinipatia huyu wakili, anaitwa Njiru Ndegwa. Ndegwa Njiru. Ndegwa Njiru ndiye aliuliza Mutuse Mwengi. Ndiye aliuliza Mutuse Mwengi, "Are you with us?" Ndiye huyu, makofi. Alafu tuko na Mheshimiwa Nzambia. Nzambia wa Kilome ndiye huyo. Kuna kijana Kamau, Kamau wa Gen Z kutoka Limuru. Aha. Alafu kuna Mama Jessica Mbalu kutoka Kibwezi East. Asante. Kuna Mheshimiwa Kimilu kutoka Kaiti Makueni. Kuna Mheshimiwa Nzengu kutoka Mwingi North. Kuna Mheshimiwa Musili Mawathe kutoka Embakasi. Haogopi huyu. I just wanted to introduce the ones who no speak. Kuna Mheshimiwa Speaker Mbilu. Amesimama strong. Kuna Mheshimiwa Basil kutoka Yatta. Kunaye Mheshimiwa Charles Kilonzo Tomie kwa sana Mondome. Thank you. Last born huyu amerudi nyumbani. Haya Munyaka. Asanteni. Kuna Mheshimiwa Kana alikuwa amesimama seneta. Kumbukeni wakati ule mwingine wakili anasaidia sana watu wakishikwa ovyo ovyo. Kuna majority leader huyu Wangondi atawaonyesheni wale wengine. Na huyu Dhiangoma niwe representative wa Undi.
Andũ ala avinyĩĩe na ala mavwa.